Fahari ya macho ni kuona vilivyo vizuri. Vizuri ni vingi sana, lakini hichi ndicho kilichoibeba Pemba na kuitangaza katika anga za kimataifa. Ni hoteli ya Manta Reef. Hoteli iliyopo kaskazini mwa kisiwa cha Pemba imekuwa ni hoteli ya kwanza Afrika kuwa na chumba kilichojengwa chini ya bahari. Ubora wa hoteli hii bado ikiwa unashika namba 1 Afrika, huku ikiwa huonesha taswira na mandhari mazuri kabisa ya bahari ya Hindi. Chumba hichi kina sehemu kuu tatu. Hii ni sehemu ya juu kabisa. Mchana huota jua hapa na usiku hukaa kwa kutazama anga na nyota. Hii ndiyo sehemu ya kati kabisa. Watu wanaweza kukaa hapa kwa kupata mlo, lakini vile vile hupata nafasi ya kuangalia jinsi ya jua linavyozama. Hakika ubunifu wa hoteli hii ndiyo bado unachukua namba 1 Afrika, kuwa ni hoteli iliyojengwa na wataalamu kutoka nchi mbalimbali, ikiboresha kila aina ya sekta. Kama unavyojiona mpenzi mtazamaji, sehemu mbalimbali hukupa taswira ya kukuonyesha jinsi gani hoteli hii inavyochukua namba 1 Afrika. Kila aina ya sehemu imeboreshwa kwa kukuhakikishia usalama wako na kwa kukupa kile ambacho unachostahili katika chumba hichi kidogo kilichojengwa katika bahari ya Hindi. Hichi ndicho chumba kilichopo chini ya bahari. Ukubwa na ubunifu wa chumba hichi huambatana na taswira nzuri ya viumbe vya baharini. Ni kidogo kimuonekano, lakini taswira unayoipata humu ndani hakika ni ya kusisimua. Huenda ni chumba kimoja tu mpaka sasa kilichopo, lakini mipango ipo mbioni ili kuhakikisha vyumba vingine vinajengwa. Lengo kuu ni kusisimua na kuchochea utalii katika kisiwa hichi kidogo. Chumba hichi kimebadilisha muonekano na taswira kabisa ya bahari ya Hindi, huku ikiipa jina kisiwa kidogo kabisa cha utalii Pemba, kikiwa kinapeperusha bendera yake kimataifa kutangaza utalii kwa chumba hichi kidogo. Karibu ujionee maajabu ya chumba hichi Manta Reef Resort, ikiwa iko kaskazini mwa kisiwa cha Pemba.